Yetu na mwamba wetu, msaada wetu, tumaini letu, ngao yetu. Hatuna Mungu duniani ila wewe. Mungu, tunasikia fahari kwamba wewe ni baba yetu. Hatuoni aibu kukutaja kuwa Mungu wetu. Hatuoni haya kutangaza fadhili zako. Hatujalazimishwa kukuabudu, ni hiari ya mioyo yetu. Hata kuwepo kwenye ibada hii, hakuna aliyekuswaga kama ng'ombe. Kila mtu amekuja kwa uhuru na shauku ya moyo wake. Na hamu yetu ni kukutana na wewe Mungu uliye hai katika Yesu Kristo. Tumegee mkate wetu wa leo. Wewe ndiye ujuaye shauku na hamu ya mioyo yetu. Hakuna mwenye darubini wala mwenye kipimo cha kujua uhitaji wa kila mmoja wetu. Tunatamani kwako Baba, tunahitaji kwako Mungu, tuna hamu na shauku na wewe. Sema na kanisa Baba, achilia mausia yako, achilia neema yako, achilia maarifa yako. Tupo kwa ajili yako, maana sisi sote ni kazi ya mikono yako. Hakuna aliyejiumba na kujitengeneza, tumetengenezwa na wewe Baba. Sisi ni kazi yako, ni fahari yako. Fanya utakacho katikati yetu, huna wa kukuzuia Mungu. Hata tabia zetu, kasoro zetu hazikuzuii. Ndio maana hata tulipokuwa tungali wenye dhambi, ulitufia msalabani, dhambi zetu hazikukuzuia. Usituokoe, usituite Baba. Tunaomba hata jioni hii Mungu, hakuna ufalme unaoweza kukuzuia, hata uchawi, uwanga, ushirikina, hata Mungu utaalamu wao wote, hata sayansi za wanadamu hazikuzuii wewe kufanya utakacho. Na ndio maana hata mabingwa wa miili ya wanadamu wanakufa, maana wewe ni kauli ya mwisho juu ya mwanadamu. Sema nasi Mesia uliye hai kwa ajili yetu, tuko tayari kwa ajili yako. Tukufu na heshima tunaziachia kwako. Inuliwa peke yako katikati yetu Mungu uliyetukuka juu ya mataifa yote. Sifa, heshima na adhama na ziwe kwako unayestahili kuabudiwa na kusujudiwa milele na milele, katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Roho Mtakatifu, chukua nafasi useme nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisamehe kidogo, bahasha tutaziombea, sio muda mrefu sana. Naamini neema ya Mungu itanisaidia kwenda kwa muda vizuri, tupate nafasi ya kuombea hizo bahasha zetu. Maana tukikubaliana tuseme neno kwa Mungu kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Huwa natamani kuwa mwaminifu kwa kile nilichokiahidi. Niliahidi kwamba tutaomba na ninahitaji tuombe. Amen. Naomba usiondoke mtu wa Mungu, na kama unasikia kwamba utatoka haraka, usikae huku kwanza kupita mbele ya mhubiri, kunatupotezea mwelekeo. Yaani unanichanganya kabisa, napoteza point. Naomba kama unajua utaondoka, mtu halibe kifio kula ukutunga batamia bangi wa ukusumuka, kuliko mtu anatoka ng'ambo hii anatembea tena anapita mbele yangu huyo. Naomba watu wa Mungu, hata kama tunahitaji kuwa na uhuru, kuwe na kiasi. Papala pala fijo kwema hapa pakavu fijo sio parahisi ndugu zangu, tunasimama kwa neema ya Mungu. Ukichanganya kidogo kila kitu kinapotea. Tuko pamoja kanisa, tuko pamoja kanisa. Tusalimiane namna hii, kama umenielewa, tusalimiane namna hii. Lakini niseme ndugu zangu, ninatamani sana yale maswali ambayo wengine wanandoa hatukuweza kuyajibu, na pengine yapo mengine na shida katika usitawi wa ndoa yako na uchumi wako. Ameni, ameni, ameni. Mambo ambayo yanaweza kuleta shida katika usitawi wa ndoa yako na uchumi wako. Jambo mojawapo nililigusia kidogo kwenye ibada yetu asubuhi ni kitu kinachoitwa sumu ya mivutano katika ndoa. Sumu ya mivutano katika ndoa. Hii sumu ya mivutano katika ndoa, moja, inaondoa ustawi wa ndoa yako. Huwi na amani kwenye ndoa yako. Huwezi kuona baraka.
Izoee hela, ona ni kitu cha kawaida, nitampa kingine. Lazima umwambie Roho Mtakatifu aitawale, atulie juu ya utajiri wako. Akitulia juu ya utajiri wako, heshima na unyenyekevu vitaonekana. Bakujobea kutakalili hela ukapapai ndipo wiwe nokutuli kiguru limokweli ulinyama na abana, basi unakuwa ni mwanaume yule wa jumla jumla, kila mweupe unaona ni wa kwako, wengine wanawadanganya niko wili toka kikirombe, wala sio mweupe original, amenunua dukani mweupe yope kakwa marundi mtito kama sopelo. Usichanganyikiwe, usichanganyikiwe, usichanganyikiwe. Amen, amen. Narudia tena, mivutano katika ndoa inachangia umaskini katika ndoa. Amen. Popote Mungu viporo wako, kila mtu anafanya vya kwake, haileti ustawi kwenye ndoa. Kila nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke, nyuma ya mafanikio ya mwanamke kuna mwanaume walio kwenye ndoa. Tuko pamoja kanisa? Na Mungu ndiye msingi wa mafanikio yanayodumu. Ukiwa na mafanikio bila Mungu utaishia hapo, utaenda mbali, ni sumu. Amen, amen. Unanielewa kitu naongea? Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kujua hilo utasoma mwenyewe nyumbani kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona mivutano ya Adamu na Eva iliyowaacha bila kitu. Iliwaacha bila kitu kwa sababu ya mivutano. Si huyu mwanamke uliyenipa, si huyu mwanaume, si yule nyoka, si yule, ni mivutano. Haileti ustawi hata siku moja. Mpaka sasa unaona watu wengi wana mali lakini hawana amani, kwa sababu wanaishi kwa mivutano na kulaumiana na kushindana. Kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 2 mstari wa kwanza. Ignace, naomba twende tusome mara moja. Mpaka sasa watu wengi wana mali lakini hawana amani, kwa sababu wanaishi kwa mivutano, kulaumiana na kushindana. Ndio.
Wafilipi sura ya pili.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Wafilipi mlango wa pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza mpaka nne nasoma. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, ikiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma ya yote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ameanza na neno zuri sana kwa wanandoa, anasema kukiwako mapenzi yoyote, kukiwako matulizo yoyote, tulizaneni. Mwambie mwenzako tulizaneni. Mwambie tena tulizaneni. Hata kama hajaoa hajaolewa, mwambie tulizaneni. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, kwenye ndoa hatujaitwa kama ulingo wa ngumi. Kwenye ndoa ni kutiana moyo, kufarijiana, amen, kutulizana. Haleluya, haleluya. Hata kama mtu amechanganyikiwa, asichanganyikiwe kwenye ndoa, achanganyikiwe nje.
Ndoa sio timu ya mpira, sijui Mbeya City na Banyambara Tukuyu. Ni ndoa. Haleluya. Sijakosea Kiswahili, wengine anasema anajua tumechanganyikana. Ndio maana na mimi nasema ya wastani. Yale mengine siyasemi hapa. Ninayo akili. Wanafikiri mpaka Radio Baraka wameniita hapa mchezo. Haleluya. Ameni kuta mahala mtu karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema tuwatie hekima hata vijana wanaoingia kwenye ndoa. Usiingie kwenye ndoa na mashindano. Usiingie kwenye ndoa na mapambano. Ndoa lazima iwe na amani ya kutosha. Kwani nitafutie vichomi mwenyewe? Kwani nitafutie vichomi mwenyewe? Haya, mna shida, mnanuniana, utacheka wapi? Ndio maana ukifungua mdomo kama kulunga unaingia kwenye kuguba, kuguba. Utanuna mpaka lini? Hapo mimi ndio kupanda kwa baba, seka itoro na linga seka nuru. Endelea kucheka ili upate afya. Anasema nimekusamehe kwa ajili yangu mwenyewe. Kwenye kitabu changu nimeandika kwamba kwenye ndoa kusamehe ni wajibu aliyekosa na aliyekosewa. Utaona utakayenunua kitabu utaangalia hicho. Kusameheana kwenye ndoa sio lazima aseme. Na wanandoa mnajua, wababa wachache wanaosema samahani mke wangu. Wababa wana kauli wanasema bado unaendelea na yale yameisha, unaendelea. Ule kokoteswa kikuru. Wale tuna wasiwasi simalike. Unatia simalike ndio amesema samahani. Usianze kusema yameishia wapi. Atagonga ngumi ndio utajua yameishia wapi. Wewe akisema yaishe, yaishake. Yameishia wapi? Unataka kwa nini yalipoishia? Haleluya. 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 Nisalimie namna hii hata kama hujanielewa. Nisalimie. Anasema msitende neno lolote kwa kufanya nini? Kushindana. Naomba nimalize na swali kwenye topic hiyo, nimalize na swali hili. Mchungaji, nilisikia mnahoji swali moja kwamba watu wanasema siku hizi haki sawa. Naomba ndugu zangu tusichanganye siasa na ndoa. Mimi ni mchungaji, naomba niseme mchungaji. Kwenye ndoa mpaka Yesu atakuja kurudi, mwanamume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Mkienda kwenye CCM na Chadema na CUF, haki sawa mkazitafuta. Ukirudi kwenye ndoa, mwanaume ni kichwa, mwanamke ni msaidizi. Ndio maana nasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Na lengo lilitaja Kanyambara Kapimba ndio kichwa huyo huyo. Maana wengine anachagua ndoa za wenzao, apambagira nokumbagira alipala lero Kanyambara kali muno akagwako huyo asalila akaweze kamunda Kapimba. Wewe nini huyo? Maana mimi nashangaa mwingine anaweza kuchagua ndoa sio ya kwake. Wewe unajua mimi kwa nini nichagua mrefu? Unaelewa bwana? Nombili bosi usito mnano mingi fikota ngasi umeme pamoja pala andiko sasa tunakusimu. Kwa hiyo yeye anaminya tu pale umeme unawaka. Sasa mwingine utanionea huruma, maana ukiongozana na mrefu na wewe mfupi hatutembeaji. Yeye anatembea wewe kusesemela. Kusesemela. Sasa unaweza kunionea huruma, maana kipo kusesemela ndio raha yako. Lakini nikukumbushe kwamba wivi, hata unapochagua kwamba kakako amekosea kuoa, hata wewe mwenyewe ulikoolewa hawakupendi wote. Wewe mwenyewe hawakupendi wote ulikoolewa. Wale wanaokuchagua hawakupendi wote. Hata mama mkwe unaposema mwanangu sijui ameoa mwanamke gani, nani endea kakiko kweli kama mtoto mwana huyo sijui amemzungushia madawa, ameniletea akakamwana kati kueleweka. Mama usisahau uko kutoka hapo kwa aliye wakakubanie bosa bika sisi ndio mtu wako papia wana, ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Kwenye CCM, kwenye Chadema, kwenye CUF haki sawa. Ukirudi kwenye ndoa, baba ni kichwa, mke ni kiwiliwili. Ndugu zangu, tuheshimiane. Hakuna aliyechagua kuwa mwanamume, hakuna aliyechagua kuzaliwa mwanamke. Tumekutana